Huu ndio muziki ambao ulikuwa unaimba zamani au kwa sababu sasa imekuja mapiano ndio ukaamua kwenda humo?
Yeah, ni kwa sasa hivi.
Nilikuwa nasikiza ngoma zako nyingi sana hapo.
Ndio.
Nataka nifahamu asili ya muziki ambao ulikuwa unaufanya before huu hapa na kwa nini ulikuwa umeswitch kwenda huko?
Yes. Yeah, unajua mimi kuanzia kwanza ambacho mpenzi msikilizaji ambacho natakiwa ajue kwa mimi ni moja msanii ambaye sina aina moja ya mziki.
Mm.
Ukisikiliza kuanzia kwenye nyimbo yangu moja inaitwa Niguseguse, kuna inaitwa Nachekelea, kuna Nimekoma, kuna Your Body, mpaka kwenye hii hapa Unaniona.
Mm. Mm. Okay.
Zote zinajitegemea kabisa. Ukiplay Nimekoma ina melody nyingine kabisa, haina tofauti ya mziki. Ukiplay Niguseguse, yani sinaga mziki aina moja.
Mm. Okay.
Yeah, hiyo yote ni kucheza na mashabiki pia kutokunichoka.
Ndugu yangu hizo business siku moja ashaniambia kuchange change na wazungusha mashabiki zangu wanakuwa hawajui ndio yupi huyu. Watu wanakuambia inawezekana ufanye kitu kimoja kwa wakati mrefu alafu watu wakuone kwamba yes, huu ni fulani.
Yeah.
Wewe ngoma moja unafanya huku, ngoma nyingine huku, ngoma ya tatu huku. Sehemu ambapo umestiki ni sehemu gani?
Yeah, mimi nimestiki kwenye Afropop.
Okay.
Yeah, lakini kuchange sio kuwa eti naweza kupoteza mashabiki.
Mm.
Hapana, siamini katika hilo. Ila ni kuonesha mashabiki wewe una uwezo kiasi gani. Unaona, mziki pia inahitaji ubunifu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo unachokifanya hapo ni ubunifu.
E bana, ubunifu mshikaji wetu ndo anaufanya hapa, anasema hivyo. Mimi siwezi kumbishia bana, kwa sababu yeye ndo msanii ambaye anajua muziki vizuri. Bahati nzuri nipo na Kwame leo hapa kidogo akanisaidia Bagamoyo hapo kuchange change kwenda huku na huku, kunasaidia au kunarudisha, sijui. Niko na Ekusana Terrace, niko na Sidea Tanzania. Ukaja kupitia ukurasa wa Instagram pale ukapata vitu vingi sana ambavyo always vinakuja kupitia Sidea, lakini pia wanakuambia sasa hivi kama unataka kupata chumba ambacho inaweza kuwa ofisi nzuri sana ambayo pia itakufanya uweze kuenjoy na marafiki zako kwa kutumia free wifi na vitu vingine hivyo, ingia pale Ekusana Terrace, lakini watakuonyesha. Lakini kama unataka sehemu yako ambayo ukaenjoy na marafiki zako mkiwa mmetulia, kipati kidogo kidogo hivi, watu kama 150 hivi 200 kushuka chini, ukapata pia Ekusana Terrace. Ingia pale Instagram pia andika Ekusana Terrace, watakwambia bei zao ziko hapo. Mimi naitwa Seba Tanzania, toa haki za msanii. Niko na ndugu yangu anaitwa Quiz Life. Track yake inaitwa Tunaonana, si ndio?
Unaniona?
Unaniona? Yeah, unaniona.
Unaniona.
Mapenzi najua yamehusika humo ndani.
Yes.
Nataka nifahamu game kwa jinsi ambavyo unaiona wewe kwa sasa hivi.
Yeah.
Tunasonga mbele au tunarudi nyuma?
Game kifupi sasa hivi iko pazuri. Yaani game ambapo ipo sasa hivi kikubwa tu ni kama nilivyokuambia kuwa ni ubunifu wa kwako na juhudi, kwa sababu mziki ulishafika sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi mtu wa Marekani anakaa anasikiliza Mtanzania anaimba nini au Afrika kiujumla, yani mtu anaimba nini, East Africa wanaimba nini, yani wanakaa.
Bana we. Mm.
Hata tumeanza kuona focus za kina Chris Brown wanakuja kwa Nigeria, hiyo ni jinsi gani wanaelewa Afropop inakaa vipi mziki wa Kitanzania.
Okay. Mm. Lakini hawajaanza leo. Way back huko mimi nakumbuka kina Jay-Z zamani sana.
Ni
Blaza Koma alikuwa ananisaidia hapa. 50 Cent akujaga hapa maeneo ya Leaders pale ashafanya show. Namkumbuka Busta Rhymes ashakujaga hapa.
Mm. Ndio.
Posta pale. Sasa ukisema sasa hivi.
Walikuwa wanakuja kwa mialiko ila sio kwa kazi.
Okay.
Yaani unajua ukiongelea kuwa leo kama juzi kati hapa walipomleta Kiss Daniel, unaona ni kwa mwaliko sio kwa kazi.
Mm. Mm.
But sasa hivi tu wanaanza kutuelewa nini tunafanya.
Oh yeah.
Unaona tumeona kama Diamond Platnumz amekuwa akifanya na hiyo. Yaani ni kiasi kwamba akafuatilia Diamond ana kitu gani na ana fan page gani, yani watu wa fans alionao ni kiasi gani, na akifanya naye kazi yake je itaenda vipi na yeye.
Okay.
Unaona kwa hiyo tumeona
Kwa hiyo kuniambia wale ambao wanakuja Nigeria pale hawaji kwa ajili ya kazi.
wanakuja na kwa kazi.
Mm.
Yaani collaboration ni kazi.
Oh yeah.
Yaani featuring, kwa sababu tumeona kama Chris Brown
Mm.
kuna nyimbo ambayo inaitwa Mona Lisa alifanya nani yule kijana yule Nigeria.
Okay.
Ya Mona Lisa ile aliomba collab yeye.
Mm. Okay.
Yaani yule dogo hakumuomba Chris Brown.
Mm.
Chris Brown yeye ndo alielewa mdundo akaomba.
Oh yeah.
Unaona akafanya kazi. Kwa hiyo wanatuelewa jinsi gani
Lakini mi narudi hapo hapo. Mbona kama sio mara ya kwanza? Meek Mill na Davido washafanyaga collaboration muda mrefu sana.
Ina focus sasa hivi hata kwenye Billboard ipo.
Mm.
Unajua kipindi cha nyuma nominated zilikuwa ndogo sana kwa hizi nchi za Nigeria kuja huku kwetu East Africa.
Mm.
Ilikuwa ni ndogo. Yaani si ndio tulikuwa tunakaa tunaangalia da wao wenyewe kwa Marekani wanaandaa billboard zao na tuzo zinatoka.
Mm.
Lakini sasa hivi unakuta nominated zinakuwepo kwa sisi.
Mm.
Unaona, unakuta kama kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Diamond, unaona?
Mm. Okay.
Unaona kuna Rayvanny pia kwenye MTV humu.
Mm. Yeah.
Unaona, kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo focus ya mziki ni kiasi gani mziki wetu umekua.
Mm.
Unaona unawafaidi vipi?
Lakini sio wa kwanza. AY nakumbuka isha kwenye nominees zamani sana pia. Nakumbuka ilikuwa kwenye nominees na akaenda huko.
Tu
Hawa Nigeria wajaanza leo, akina 2Baba walishafanyaga hivyo muda mrefu sana. Kwa hiyo ni generation ambayo inaendelea.
tuki ya ni kweli tukiongelea hivyo, lakini unakuta ni wengi.
Mm.
Unakuta kama 2Baba alichaguliwa ni 2Baba ni mtu mmoja, lakini sasa hivi unakuta ni wengi.
Mm. Mm.
Unaona?
Lady Jaydee mwaka 2006 alikuwepo kwenye uchaguzi wa tuzo kama sikosei. Juma Kasim Nature mwaka 2005 kama sikosei alikuwepo kwenye nominees, kama sio Afrima.
Kwa uchache, lakini uweze ukamkuta Juma Nature afu kuna mwingine tena.
Hebu nipe namba ya sasa hivi. Ya sasa hivi na ya zamani. Sasa hivi tunamkuta Diamond peke yake maybe.
Namba sasa hivi kuna Diamond ambaye anawakilisha pia Tanzania, kuna Rayvanny pia utamkuta, kuna pia Zuchu washasogea sogea.
Mm. Okay. Mm. Oh yeah.
Utamkuta pia kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Tems, unaona?
Mm. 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 Namba ya Nigeria kwenye tuzo za mbele mimi najua zipo muda mrefu kwa sababu ni generation hiyo.
Kuna Burna Boy.
Mimi nazungumzia hapa Tanzania kwetu sisi.
Sasa hivi kwa Tanzania tumeongeza watu.
Mm. Okay.
Ni kama Rayvanny pia ni msanii ambaye amefocus vizuri sana.
Mm.
Yeah.
Unafanya research gani kuhakikisha kabisa kama track zetu zinalia sana huko nje ya mipaka yetu kuliko za zetu zinavyolia hapa?
Research ambayo naifanya ni platform pia zimekuja kutusaidia kama Spotify ni za huko huko pia.
Mm. Mm.
Unaona, hiyo ni kitu ambayo inatusaidia sana. Watu wa kule wanapata muda kutusikiliza kwa muda mrefu, kwa sababu kama mtu akiingia nani Shazam akanani akasikiliza akaitegesha akasikia akaangalia, da, huyu msanii fulani ndo kaimba.
Oh yeah. Mm.
Ukiingia Spotify pale, iTunes, Apple Music kote. Kwa hiyo hizo pia zinatusaidia.
Namba zako vipi mzee wangu? Hii track yako namba zako zinasomaje huko mtandaoni? Pesa ipo?
Yeah, mapokezi ni mazuri.
Mm.
Mapokezi yamekuwa ni mazuri. Siwezi kusema kuwa kwa sasa hivi kuwa ni nyimbo ambayo nilitoa nyuma na sasa hivi mapokezi yamekuwa ni mazuri, kwa sababu leo ni siku ya 10 kwanza ni upload.
Okay.
Kwa hiyo mapokezi yamekuwa ni mazuri.
Views wangapi? Au views hatuwezi kuwataja, tunaweka pending.
Waingie watazame, kwa sababu akiingia akitazama msikilizaji ataona na views.
Ataona na views au vipi? Sawa. Pale Posta bana kuna jengo moja pale la utumishi wa umma pale, kuna Cosota, kuna Basata pale. Nadhani sasa hivi wanakaa sehemu moja.
Yes.
Wewe umejisajili kule?
Nimejisajili.
Mm. Mrabaha vipi? Tulipata mwaka huu? Hatujapata. Kwa sababu gani?
Da, nilikuwa busy na hizi projects kwa sababu uongozi pia ulisema kuwa inatakiwa kazi zitoke. Kwa hiyo nilikuwa naandaa kama nilikuwa nategemea niachie EP.
Mm.
Lakini kwa kulingana na utaratibu uongozi kwa ameniambia hebu achia kwanza unaniona, alafu then tushughulikie swala la EP. Kwa hiyo nilikuwa busy na kazi.
Bana ameachia kwanza unaniona, akaacha mtonyo upite.
Ndio.
Sema akili pia, si kucheza tu na vile ambavyo naamua.
Yeah.
Cosota sasa hivi inajitoa, inabaki sehemu moja, haitokuwa inakusanya mirabaha pia.
Ndio.
Ukiwa kama msanii umelipokeaje hilo? Na unafikiri njia hii ambayo inakuja sasa hivi itakuwa rahisi zaidi kwa wasanii kupokea pesa ndefu kuliko ile ambayo ikifanya Cosota?
Da, kwa hilo swala siwezi jua kuwa wao wamewaza vipi na wamefikiria vipi kujitoa.
Mm.
Siwezi kuliongelea sana. Nadhani hilo siwezi kuliongelea sana kwangu.
P-Funk Majani asha kusema of course kama sio mwezi uliopita kwamba wasanii huwa hamuhudhurii kwenye hivyo vikao, lakini mwisho wa siku inapokuja mirabaha nyinyi mnakuwa kwanza kulalamika. Cosota sasa hivi inasema wao hawatakuwa wanasimamia kukusanya mirabaha, bali kuna SMS ambao wao watakuwa wanasimamia hiyo mirabaha.
Ni kweli.
Wewe hujajua chochote kama msanii. Wewe uko chama gani katika vyama hivi vya wasanii?
Mimi vyama vya wasanii
Mm.
kuna sasa si kwenye BASATA mimi ndo nimeenda.
BASATA sio chama.
Mimi nimeenda nikajisajili BASATA.
Mm. BASATA ni mlezi, yaani kama baba ambaye anakulea wewe kwenye muziki wako.
Ni mlezi. Ehe. Yeah. Lakini kwenye
Sasa kuna vyama vya muziki taarabu, bongo flavor.
nipo kwenye Bongo Flava.
Chama gani hicho kinaitwaje?
Bongo Flava Music.
Musician.
Ah, wewe jamaa, mbona sijakisikia mimi?
Eh?
Mbona sijakisikia?
Unajua kusikia?
Eh.
Umesema chama, sijajua chama gani ulikuwa unamaanisha.
Ah, basi Kwame inabidi akusaidia hapa.
Aina ya Itabidi nijiunge.
Itabidi ujiunge huko. Mwenyekiti yuko pale, my brother Mike T, lakini pia katibu mkuu Soggy Doggy Anter, anasaidiana na Witness Kibonge Mwepesi.
Tamwangalia huyo. Ndio.
Basi moja wa wajumbe ni huyo hapa, nitakwame chama kinaitwa Tuma Tanzania Urban Music au vipi? Sasa hicho ndicho ambacho mawazo yako utapeleka pale, hawa wakusaidia kufikisha hapo, tunaita COSOTA. Una malalamiko yoyote, basi hawa watakusaidia, lakini kama haupo pale, shehe wangu, ni tatizo kidogo. Na of course najua muziki wako utakuwa unafanya vizuri, hata ukienda huko nje ukifanya show, ukidhulumiwa pesa yako, basi kuna namna ambavyo unaweza ukaja hapa jamaa kukusaidia pia, au vipi?
Ndio, ndio. Vizuri sana.
Tumepata kitu eh?
Nimepata kitu.
Okay, baada ya track kitu gani kinakuja?
Baada ya hii track, kazi nzuri. Sababu kwanza napenda kuahidi mashabiki, Quiz Life ni mtu ambaye anajituma kuhusu swala la sanaa yake. Kwa hiyo yani ni waahidi tu ni kazi nzuri, na kwa surprise naweza nikaachia hata EP.
Okay.
Ya, nikaachia EP yenye nyimbo 5, sio mbaya pia.
Ah, bwana. Lini hiyo?
Bado ngoja kwanza, hii ndo mbichi kwanza.
Ah.
Kwa ambacho nawaomba washambulie tu YouTube, Audiomack, Boomplay na Spotify, huko kote waingie tu washambulie, ili mtonyo uingie tupate kupush jambo.
Bwana. Sema nje kuna pesa zako nyingi sana eh?
Nyingi sana na sana.
Kizidani kalela za watu juzi hapa afu show hajafanya. Wewe kama msanii wa ndani sasa unajisikiaje?
Inategemea.
Zile dola ambazo alikuwa anazitamkwa pale afu show haijafanyika kwa sababu ya nguo zimeachwa Kenya.
Ndio, lakini kaomba pia radhi. Kaomba
Arazi sasa isaidii, pesa yake ishaenda.
na yeye atapiga show bure.
Eh?
Atapiga show bure. Hana neno.
Ndio alivyosema hivyo.
Ataperform tu bure.
Okay.
Hata kwa hiyo show itarudiwa.
Kwa ina maana sasa hiyo bure sasa si ni hasara pia kwa wale, kwa sababu yeye atasema bure, wenye eneo sasa itakuwaje?
Kuna maelewano. Ndio maana ile ni kuja, yani unajua ile tamko alilolitoa, aliita waandishi wa habari ili mashabiki zake pia wajisikie faraja kuwa anapiga show. Kwa hiyo hatakuwepo uwepo, lakini kuna mazungumzo ambayo sisi hatuwezi kujua wao wameelewana vipi.
Ulikuwa unapita pita Instagram?
Instagram yasi.
Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na huyu jamaa ambacho umekinoti kwamba mbona kwetu kumbe kuzuri kuliko kwa jamaa?
Kitu ambacho nimekinoti, amini nilisikia tu ameongea kuwa atarudia, na yeye ndo alisema kuwa Ijumaa atakuwepo, atafanya show. Kwa hiyo sijaona, but ni sema
Kitu gani ambacho wasanii wa Tanzania mnajifunza hapo?
pale kuna vitu vingi. Kwanza kutokuwa, yani kuna kuvunja uaminifu.
Mimi nataka viwili tu, tuokoe muda. Oh yeah.
Takiwa mwaminifu kwa sababu kwanza unajua msanii ni kioo cha jamii.
Oh yeah.
Kwa hiyo haitakiwi kufanya kitu ambacho kina kwenye umati wa watu au macho ya watu watakuona vipi. Hicho ndio inatakiwa tukilinde.
Okay. Kingine?
Kingine pia kupunguza pia mashabiki. Kwa sababu unapoandaa show au umeitwa kwenda kuperform sehemu ukashindwa kuibuka kwenye lile eneo au tukio lile ambao umealikwa, tayari shabiki anakuwa hata kama akikusikia huko siku nyingine unakuja anaweza asiitikie. Au akashikwa na hasira ile hela akajiunfollow pia kwa vile alikuwa anakufuatilia akajiunfollow. Kupunguza pia mashabiki.
Bana, Quiz Life yuko tofauti kabisa na Steve wa R&B ambaye yeye anakuambia wasanii wa nyumbani inabidi tupige sana pesa hapa nyumbani kwa sababu watu wa nje wanakuja kupiga pesa. Lakini ndio kale kama hivyo alivyofanya, kaja anakuambia nguo zimekosekana, basi hajapanda kwenye show, pesa watu imeenda tu. Kwa nini wasanii wa ndani tusijibrand tukafanya sana kazi ili hizi pesa ambazo zinaenda nje ziwe zinabaki hapa hapa nyumbani? Hiyo ni comment ambayo nimeipitia pitia tu ya Steve wa R&B baada ya kusikia hilo tukio. Lakini kuna comment moja ya shabiki moja kutoka Nigeria anakuambia hicho mnasema ni kituo cha polisi, mbona kizuri hivyo? Kile cha Oysterbay kile, kwa ina maana nataka kibaya zaidi cha kile. Kwa haraka haraka ukipiga hesabu angepelekwa kituo gani ili Wanigeria washangae kwamba sio kituo cha polisi, sijui. Mimi sifahamu hilo. Neno la mwisho ambalo unaona kwa mashabiki zako mzee wangu.
Neno la mwisho, kwanza napenda ni shukuru uongozi wangu wa Mfalme Music kwa kusimamia ile swala.
Okay. Bwana, jina inaitwa Mfalme Music.
Ya Mfalme Music.
Tuna mikataba pale.
Ya ni timu yangu. Ni timu, hakuna, sina mkataba.
Sio mikataba kama kina Rayvanny nini.
Ila ni timu ambayo ya
Kwa hiyo tunafanya the family. Tunategemea baadaye tuweze kuja kulalamika.
hatuwezi kulalamika.
Okay, Sawa.
Pia na video iko YouTube.
Okay.
Nyimbo iko video YouTube, inapatikana YouTube kama jina Quiz Life. Ukiandika tu Quiz Life, usiandike K, ni QUIZ Life. Video bado la moto, video lime switch, wanyama wame switch nyimbo.
Hivi jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Maige Mtondi.
Ne?
Maige Mtondi.
Maige Mtondi.
Yeah.
Sasa kwa nini tumeenda kwenye Quiz Life?
Quiz Life ni K.
Eh?
Ni K yangu.
Maana yake?
Ni mtu ambaye ana maajabu, yani ni maajabu kuacha swali kwenye, naweza nikafika nikaperform tofauti ukabaki unajiuliza da, kile kitu alichokifanya kwa kweli sikutegemea.
Ilianza lini hiyo?
Ni muda siwezi kuongelea sasa hivi.
Maajabu gani ambayo uliyafanya kipindi hicho akasema wewe inabidi uitwe hivi?
Nitaongelea baadaye, sio leo.
Eh?
Nitaongelea siku nyingine.
Ah, kumbe hamna maajabu sha. Instagram?
Hivyo yani. Instagram napatikana kama Quiz Life Music, Facebook pia Quiz Life Music, Twitter hivyo hivyo Quiz Life Music.
Oh yeah.
Yeah, kwa
Bwana, Instagram, Facebook na Twitter kote jamaa anapeleka kwa jina Quiz Life Music. So mcheki huko, amekwambia anafanya maajabu mengi sana.
yes.
Au vibana. So track yake ndio hiyo hapo.
Na unyama ni mwingi.
Nenda kai zoom pale Instagram, alafu itakupeleka moja kwa moja YouTube, then utapata kusikiliza zaidi, utaongeza followers, utaongeza namba za jinsi ambavyo mshikaji pesa yake inaingia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Huko kwenye ma digital platform kote ipo huko.
Kote ipo.
Okay.
Kote ipo, kote inapatikana. Kikubwa tu juhudi zao kuangalia na kunisupport, kwa sababu bila wao mimi sijaitwa Quiz.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo wazidi kufanya maajabu kule BTZ.
Si nategemea maajabu, zimesema maajabu afu na si ndio tutegemea maajabu li.
Yes. Yeah, na support yao pia inahitajika mashabiki zangu.
Basi haina noma.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Shukrani sana. Thank you.
Mashabiki bwana, mnapendwa vibaya mno. Kupitia ukurasa wa Instagram tunatumia Midundo_online, kupitia ukurasa wa YouTube pale Midundo Online Media. Kemi always anapatikana hapo, yeye ndo anahakikisha kabisa kila kitu kinakaa sawa. By the way, tucheki huko kupitia www.midundoradio.co.tz. Of course, kupitia Radio Box pia tunasikilizwa huko, tucheki huko. By the way, mambo mengine ndio. So Bataza jina langu, niko hapa. Naweza kupiga story nyingi sana, lakini for this time around, hebu enjoy na track nyingi sana, alafu then mimi nitarudi baadaye.